Nikwambia tulia kaka.
Kwa hiyo ulikuwa na 400,000.
800,000. Kwa hiyo kwenye pasu pale 400,000 yangu, 400,000 yake.
Kinne 400,000 ya kwao.
Hey. Haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa wote, yani tumepiga pasu.
Nimeshakwambia nitakufa na mtu, na mtu mwenyewe ni wewe.
Kwa nini ufe na mimi? Maisha yako umeharibu mwenyewe, usiniweke kwenye lawama zako za kipumbavu wewe binti wewe. Jiangalie.
Dennis, usisahau wewe ndio ulioharibu maisha yangu tokea mwanzo.
Mimi nimekuharibia maisha yako au baba yako wewe marehemu ambaye hakuwa na future aina yoyote ile kwako?
Dennis, usimtaje baba.
Namtaja.
Usimtaje Dennis.
Nataja.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Unataka kunifanya nini? Achia.
Loveness mwanangu.
Mama.
Unaondokaje mwanangu hata kuagana?
Ah, mama, mjaagana ndani mkatosheka jamani.
Bado hatujamalizana.
Ah.
Nataka nimwage vizuri mkwe wangu.
Mimi mtanikuta kwenye gari jamani. Niendelee kuagana.
Sawa, tusubiri. Loveness mwanangu.
Niambie mamangu.
Utaniacha nikiwa mpweke sana.
Mama bana, usiongee hivyo. Nitaanza kujisikia vibaya ujue. Siendi kuhamia huko, ni siku chache tu narudi.
Nyumba kubwa hii kushinda peke yangu kweli.
Hata mimi nitamiss pia, ila usijali mamangu, sitakawia.
Bado nasisitiza mwanangu, chonde chonde, unapofika huko ukimkuta mama, yani sahau yote ya nyuma, usiende kukumbusha yaliyopita. Mwisho wa siku mtashindwa kupata mwafaka, mkaanzisha mengine kabisa. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitazingatia yote ulioniambia.
Na kingine, ukawe makini.
Usijali kwa hilo tu, wala hata usiwaze. Hamna shida mama.
Umenielewa eh? Ule kwa wakati.
Sawa.
Ukipata muda wa kupumzika pia pumzika. Sawa kipenzi changu?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitazingatia yote ulioniambia.
Sawa.
Lakini nini? Mbona hapa hakuna mtu? Yaani nimejaribu hata kuchungulia huko ndani wapi, lakini sijaona mtu.
Dennis, mimi siwezi kukuongopea ndugu yangu. Huyu jamaa mimi nilimuona hapa. Na inavyoonekana hii ndio sehemu yake anapofanyia kazi, muda wote masaa yote yupo hapa.
Una uhakika ni hapa?
Kaka, mimi nikuongopea kwa kitu gani sasa? Mimi jamaa mimi nimemuona hapo. Na inavyoonekana kabisa hili ndio eneo lake la kazi. Muda wote masaa yote yupo hapa.
Unajua nimejaribu kupiga kelele, nimeita huko huko, lakini hakuna. Nimechungulia pale ndani naona mafundi wengine tu, yeye simuoni.
Kinachotaka
Unajua haki ya Mungu oti nikimkamata oti, alichonifanyia oti nikimkamata, hii dunia mimi itanilaumu.
sawa, hem sikiliza. Kikubwa ni wewe kuwa na subira tu. Kuwa na subira. Huenda kaa hata labda akaenda kupata chakula kidogo. Muda msosi ujue.
Eti eh?
Alafu kaka, kwani huyu jamaa kakufanya kitu gani ndugu yangu? Kwa sababu nashindwa kuelewa, yani unamtafuta ni kwa udi na uvumba. Shida ni nini?
Wewe acha tu. Muda ukifika nitakwambia, lakini huyo mtu alichonifanyia ameharibu maisha yangu kwa asilimia kubwa. Vitu vyote vimeharibika.
Sawa, haina shida. Sasa mimi nafikiri niweze kukuacha tu hapa. Mimi niende zangu kwenye pirika pirika zangu.
Hebu tulia wewe Nelu, unaenda wapi sasa? Unaniachaje hapa sasa?
Mimi lazima nikafanye kazi ndugu yangu. Kuna hesabu za watu zinanisubiri jioni.
Wewe tulia, pesa yako ipo, wewe hesabu tu hela, hesabu muda, hesabu pesa. Mimi naweka doria hapa paka nimpate huyo oti. Siwezi kuondoka hapa kirahisi. Wewe kaa hapa tulia, akija ndio tutajua tunafanya nini. Wewe hesabu pesa, pesa yako itapatikana, sawa?
Sawa, haina shida. Lakini angalia kaka, usije ukaanzisha ugomvi kama ule siku ile. Usije ukaanzisha vagi kama ile la siku ile. Ombi langu kwako mimi ni hilo tu. Basi. Maana nakujua.
Yaani wewe ungejua ninachopitia mimi na huyo oti namtafuta kwa sababu gani, usingeongea hayo maneno. Lakini kwa sababu hujui ni sawa.
Sawa. Sawa, lakini siku zote hakuna amani ambaye inatafutwa kwa vita.
Nishakwambia bila vita huwezi kupata amani.
Unajua mwanangu, Maresa, yani kuna muda tu lazima umuelewe mtu mwanangu. Unajua sio kila muda tutakuwa tunapiga makelele, tunazozana kwa vitu ambavyo vinaeleweka. Mbona mwanangu mimi ukiniambia changamoto zako nakuelewa babu. Umeona? Oh, asikia mwanangu, mimi wallahi nakwambia. Yaani mbona siku ya leo sio kama sitaki kwenda kazini. Ila mwanangu huwezi kuamini moyo wangu mzito kinoma, yaani naona kabisa kuna kitu kiko sawa. Yaani kila nikisema niamke niende kazini, nafsi inaniambia, yaani nafsi inakataa kabisa. Yaani sasa mwanangu anavyokuambia nakwambia bado unanibishia, unanibishia naona kama mimi yeyusha rafiki yangu.
Yaani hapo hakuna cha moyo wala cha nini. Kwani wewe moyo wako unapima nini? Yaani moyo wako ndio umekufanya ushindwe kusimama?
Yaani umeona, unavyopenda kurudisha mambo nyuma. Mwanangu mimi nakwambia mwanangu, mimi siko sawa. Umeona? Kama binadamu mwenzio siko sawa mshikaji wangu eh. Tukae tuzungumze tuelewane. Yaani mimi najua unajua kuna muda ndio unaweza kuhisi kama nakuzingua. Mbona mara ngapi tunaenda job mwanangu fresh, ila leo mwanangu amini. Yaani amini. Yaani kabisa nafsi yangu inaniambia leo. Yaani moyo umekuwa mzito kila leo. Unajua nimeamka mapema kinoma mwanangu nikana mawazo. Yaani nimeamka kabla yako. Nimeamka nimeenda toi mpaka nikavaa hizi vest nimekaa. Yaani kila nikifikiria kutoka nje mwanangu nafsi inakataa. Kila nikifikiria kutoka nafsi inakataa. Kwa hiyo mwanangu sikia. Wewe leo nenda job. Nenda kapambane mwanangu ni fresh ila kesho tunaingia uhakika.
Baridi. Wewe shika hii 2000 itakusaidia baadaye.
Da, mwanangu, yaani binadamu ndio tutakuwa tuishi hivi mwanangu. Tulikuwa tunasikilizana mbona fresh mwanangu, majambo yanakuwa yanaenda.
Basi sawa, mimi naingia kazini. Tutasomana kwa wakati mwingine.
Haina noma mwanangu. Hapa kwenye umeniokoa mwanangu, hapa dagaa dagaa fresh na ugali kinatoka ududu yani.
Kaka, kumbe mambo ndo yapo hivyo. Pole sana.
Yaani hapo nimekusimulia kidogo tu, sijakupa picha kamili inayoendelea nyumbani kwangu. Kiukweli yule mwanamke amekuwa sijui niseme kama nini. Unawajua wale wawindaji wanaowinda wanyama porini, wanyama wakali? Basi tunawindana. Usiku silali, yani unahofia huyu mwanamke labda anaweza kuamka akanifanya lolote. Ndani panawaka moto, yani panafukuta ugomvi wa kila aina.
Pole sana kaka. Lakini ninachokushauri mimi, muombe huyo mwanamke msamaha.
Mimi ni muombe mwanamke msamaha? Haiwezi kutokea abadan, haiwezi kutokea hata siku moja. Tena mwanamke mwenyewe mpumbavu yule kizauzau Tina, nikamwombe msamaha kwa kosa gani? Nimemfanya nini? Nimekosea nini? Yeye ndo anapaswa kuniomba mimi msamaha kwa sababu baba yake alishiriki kuharibu maisha yangu. Na bado huyu wote nikimpata huyu wote. Hapo eti unanishauri nikamuombe msamaha, nikamuombe msamaha mimi? Da.
Kuomba msamaha sio ujinga kaka. Kwa namna moja au nyingine ni kuepusha vita zisizokuwa na ulazima. Yule unalala naye, unaamka naye, anakupikia na chakula hicho hicho unakila wewe. Hivyo ana uwezo kukufanya chochote kile au kukuwekea chochote kile katika chakula chako wewe. Kuwa makini, angalia utapotea.
Lakini Nelly,
Ehe, subiri. Dogo mwenye yule pale. Yule pale nenda.
Kaka. Kaka. Samahani. Habari za saizi?
Safi.
Samahani kaka. Kuna mtu namuulizia anaitwa Oti. Vipi, unamfahamu?
Moyo pole.
Simfahamu.
Huyu jamaa ni mwizi. Ameniibia pesa zangu. Mimi na Oti tulikuwa tukifanya kazi sehemu moja, na mimi nikiwa bosi wake. Kuna mambo kidogo yaliyumba kwenye utendaji wetu wa kazi, na baadaye kuna biashara nikaamua kufanya, kuuza sehemu ya hisa zangu na mashamba pia, na biashara ilienda vizuri sana, lakini alinizunguka na kunitapeli. Namtafuta sana, ana pesa zangu nyingi. Nikuahidi jambo moja, ukinisaidia kumpata Oti nitakupa nusu ya hizo pesa. Naitwa Dennis.
Vipi, kimejiri nini huko?
Jamaa eti amesema mjui Oti. Nimetumia kila njia za ushawishi kumshawishi ili aniambie, lakini bado amesimamia msimamo wake wa kusema mjui Oti. Ila ukweli wote nimeupata kupitia macho yake. Wakati nazungumza nilikuwa natazama sana macho yake yalikuwa yananiambia nini. Anamjua Oti vizuri na hataki kuniambia. Huenda Oti amemwambia kila kitu kinachohusu hili jambo. Nimemtajia jina langu, naamini atamfikishia.
Lakini Dennis, huenda labda Oti kajitambulisha kwa jina lingine tofauti. Wewe unamfahamu kwa jina la Oti, lakini hapo huenda kasema jina lingine kabisa.
Bado kabisa. Yule dogo wakati nazungumza naye, macho yake ameniambia kila kitu na yanapingana na anachokisema. Anajua ukweli.
Ni kweli, kwa sababu nilimuona akiwa naye. Na jinsi inavyoonekana kabisa ni mtu wake wa karibu na tena wameshibana haswa.
Mimi watajuta. Mimi naweka doria hapa. Hapa naweka doria usiku, mchana, asubuhi, kila saa naweka doria mpaka nimpate huyo Oti. Na nitakachofanya sasa hivi kuanzia sasa, huyu dogo akiwa anaondoka namfuatilia nyuma kwa nyuma, akibandua mguu naweka wangu, akibandua mguu naweka wangu, mpaka nijue alipo. Naamini yote nitampata. Si wanashirikiana kula pesa zangu, nitawaonyesha kuwa mimi ni nani hapa mjini kitambo.
Lakini kwa jinsi ninavyomtazama huyo kijana pamoja na Oti, inaonekana ni watu ambao hawana hela kabisa. Huenda wameshakula zimeisha.
Wewe usibabaike na hizo nguo zao chafu chafu hizo. Hiyo ni njia ya kujificha. Mwizi ana njia nyingi sana za kujificha aonekane hana pesa. Pesa zangu wanazo hao na watarudisha. Akushosha.
Vipi babu?
Ni kitu gani kilichotokea kati yako wewe na Dennis?
Moyo pole.
Wewe umemfahamu vipi Dennis?
Hilo ndio jibu la swali langu.
Ndio namfahamu. Nimewahi kufanya naye kazi ofisi moja.
Ikawaje?
Kuna mambo tu yalitokea ofisini akanichongea nikafukuzwa kazi. Kwani wewe umeonana naye wapi? Na amekwambia nini?
Kwa nini unanidanganya?
Mimi sikudanganyi kaka. Na huo ninakwambia ndio ukweli.
Sio wewe uliyeuza hisa zake, mashamba, ukatoroka na pesa zote. Unaweza ukaniambia ukweli?
Hapo awali nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya Kevin. Lakini baada ya mgongano kati ya Kevin na Dennis, baada ya mgongano wao kati ya Kevin na Dennis, Dennis alihitaji nifanye naye kazi na aliniahidi atanipa pesa nyingi sana. Ikanibidi nisaliti upande wa Kevin na kuanza kufanya kazi na Dennis. Nilikuwa nikimuibia siri zote ambazo zilikuwa zinaendelea katika ofisi ya Kevin na kwenda kumwambia na kuanza mashambulizi ya kwenda kuhakikisha na kwenda kumwataki Kevin. Lakini kadri siku zinazozidi kwenda, nilihisi kama kuna kitu kingine cha ziada nakihitaji kutoka kwa Dennis, kwa sababu tayari nilikuwa na ule mkanganyiko wa madai, mkanganyiko wa ofisi, bado haukuwa stahiki ya kile ambacho mimi nakifikiria. Ndipo nilipofikia hatua ya kuamua kutafuta wawekezaji, wanunuzi wa hisa feki pamoja na watu wa mashamba ambao walikuwa ni feki pia. Nilifanikiwa kuuza hisa, nikafanikiwa kuuza na mashamba pia. Na baada ya hapo niliondoka na pesa yote. Lakini plani zangu zilikuwa ni kuondoka nje ya nchi. Malesa, ndoto zangu zote zimekuja kufeli baada ya pale nilipokwenda kupanga apartment na kuanza kutumia pesa kwa starehe pasipokuwa na mpangilio mzuri. Niliamini sana kuhusu starehe kuliko kufikiria miradi ya kuzidi kuizalisha ile pesa. Na mara ya mwisho ndipo alipokuja kuniibia wanawake ile pesa. Lakini katika vitu ambavyo najutia katika maisha yangu, katika vitu ambavyo nakaa najilaumu mpaka nitakapoingia kaburini, ni hicho bro. Kwa sababu naona kabisa nimeenda kupoteza kila kitu katika maisha yangu. Nimepoteza kazi kwa Kelvin, nimepoteza amani mtaani na nimepoteza na pesa zenyewe nilizokuwa zinafanya nahangaika. Nimekuwa ni mtu wa kujificha hivi, marafiki nitaishi maisha haya mpaka lini bro?
Hauna pesa, lakini una kesi kubwa inakukabili mbele yako. Umejipangaje kwa hilo? Unajua kama Dennis anakutafuta sana na kwa nguvu kubwa.
Ndio.
Nisikilize nikwambie kitu wote. Mimi siwezi kuwa mwokota maganda ya ndizi ulizokula wewe. Kesho asubuhi Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sasa mimi nitakwenda wapi ndugu yangu?
Wakati unayafanya hayo yote, haukujua kama utakosa pa kwenda? Nisikilize nikwambie kitu. Usinichanganye kabisa. Wewe fuata njia zako bro.
Nilikuwa na pesa kipindi hicho. Kwa sikuwaza kuhusu hayo.
Pole sana msomi mjinga uliyesahau kuwa majuto ni mjukuu. Kesho asubuhi naomba uondoke.
Nimeongea na Loveness, tayari ameshafika na Mungu amejali amefika salama.
Mwanangu, kwanza hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kama amefika salama. Ila Kevi mwanangu, bado nina wasiwasi. Unajua Loveness kule aliko mwanangu ni ugenini. Pia na hali yake kama ile. Sijui atakuwa katika wakati gani.
Hata mimi mama nilikuwa na wasiwasi sana na hali yake kama unavyoiona. Sikuwa nimeridhia kabisa kwamba aende peke yake. Ila unamfahamu Loveness, ubishi ni asili yake. Yaani asili yake ya kuzaliwa nao kabisa. Tumeshabishana sana, tumevutana sana, nusu hataki kugombana. Nimeona acha tu iwe kama hivyo alivyotaka yeye, huenda ikawa ni vyema kwa upande wake.
Yeye anachokiogopa ni fedheha, kwa sababu anamjua vyema mama yake, labda tabia zake. Ni mwanamke labda ambaye kwa upande wake labda anaweza akamtia aibu. Lakini mimi nilishamtoa hofu kwamba yeye tayari yuko kwenye familia yetu. Tutakachokiona mbele yake kiwe kizuri kibaya, tutakabiliana nacho tu. Sasa naomba mwanangu mawasiliano yawe ya mara kwa mara.
Tina, maisha hayajawahi kuwa sawa. Kupanda na kushuka hutokea kila wakati. Tunateleza, tunaanguka, tunajifunza na kuendelea pia. Tunafundishwa kuomba msamaha bila kujali tulikosea mara ngapi.
Sawa mama, lakini pia nikutoe hofu. Unajua Loveness ni mwanamke mwelevu sana. Na isitoshe pia mazingira ambayo amekulia, maisha aliyoishi ni maisha ambayo yanamfanya mtu awe strong zaidi.
Kweli.
Amepambana na viunzi vingi sana. Changamoto nyingi kakutana nazo ila kazishinda. Naamini hili sio jambo gumu sana kwake.
Atavuka tu.
Ni sawa, atavuka. Lakini hofu yangu ni kwamba ni kama ulivyosema mwanangu, hali yake ya ujauzito. Amekuwa ni mtu ambaye hapendi kula, kizunguzungu cha mara kwa mara. Sasa lazima tuwe na wasiwasi mwanangu. Lazima niwe na hofu. Ndio maana nikakusisitiza tena na kuomba Kevi mwanangu, mpigie Loveness simu mara kwa mara ili tupate kujua maendeleo yake na kule aliko kuna hali gani yeye na mama yake.
Sawa mama, mimi nitafanya kama hivyo ulivyoniambia. Nitawasiliana naye mara kwa mara. Lakini pia kama itatokea changamoto yoyote kubwa, Morogoro hapo sio mbali. Nitamfuata mwenyewe.
Kweli kabisa, hapo sio mbali. Basi nafurahi kusikia hivyo mwanangu.
Sawa mama, acha mimi nikapumzike.
Haya babangu.
Haya.
Kuna makosa mengi tunayafanya tukiamini tuko sahihi, kumbe tunakosea, na ni ngumu sana kujua mpaka upate mtu atakayekwambia ukweli kuwa hapa umekosea. Na yajua makosa yangu na naomba kusamehewa.
Hakuna ulichonikosea.
Najua uliniamini na matumaini yako yote yalikuwa kwangu. Natambua maumivu ya kusalitiwa na mtu uliyemwamini. Nayaona maumivu yako kupitia macho yako tena. Naomba unisamehe sana mimi. Tunaweza kusahihisha makosa yetu na kuanza upya pamoja. Tujipe nafasi nyingine, tunaweza kufaulu pamoja.
Sidhani kama nina nafasi nyingine. Naona zote nimeshazichezea.
Hata mimi nimeshazichezea. Hakuna nilichobakiza zaidi ya wewe. Nakaribia kumpata wote. Nafikiri naweza ikawa ni nafasi yetu nyingine. Na rasmi sasa nairudisha ile ahadi ya mimi na wewe kuoana. Karibu.
Usile kwa chakula.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu